Finally, finally, Chambe mikononi mwa Team Senior Dave. Anyway, mko aje? Hope mko poa, mko salama. Pia mimi niko poa, niko salama, namshukuru Mungu sababu guys, yote yawezekana kwa mikono ya Mungu. And so guys, I'm happy and at the same time I'm not happy. Kitu ya kwanza, let me tell God thank you, sababu tumeanza kuona nguvu za Mungu. Tulisema imebaki tu muda kidogo so that Mungu wetu ataanza kujidhihirisha. And guys, to the previous video mlisikia nikisema that aka kasichana ambako kamekutwa kakilala na huyu mchawi kanakaa kale kenye kanakuanga na Chambe, whereby nilikuwa confused ni Sofia ama ni mamake Sofia. I think I say so. Na happy tumekuja kujua that kumbe yeye ndiye anakaa na Chambe na kikukulacho kinguoni mwako, sababu Chambe ameweza kuonyeshanwa na yule ambaye labda aliyemdhamini, yule ambaye alikuwa anamuweka kiti cha kwanza, ndiye amekuja kuonyeshana makao yake. So guys, hakuna kitu Mungu hawezi fanya, hakuna kinachomshinda Mungu. Hivyo ndivyo naweza sema, na we are happy for that, that Chambe ndiye alikuwa wa kwanza kukuwa kidnapped na niye amekuwa wa kwanza kupatikana na kuokolewa. So that means sasa mambo imeanza sasa kwenda ikijitokeza, mambo imeanza kwenda ikijionyeshana, sababu sasa najua after tumepata Chambe, sasa tutaweza kupata wale wengine. Na Chambe ako na nguvu ingine mbaya sana guys, na sijui kwani hizi nguvu ni gani, sababu hazisikii maombi. Kumbukeni hata Freddy, ile uchawi ilikuwa imerushwa ndani ya Freddy. Pastor Joshua ama Apostle Joshua aliweza kunini sana, kutia bidii sana before ikuje kutii, before ikuje kusikia maombi. Na nikiangalia hata Chambe iko na nguvu sana, sababu unaona Chambe tunakajua kama kamtu kamnyonge akananga nguvu, lakini hapa ile nguvu ako nayo inashinda hawa wanaume wote. Unashangaa kwani hiyo nguvu ni gani? Lakini tunaambiangwa wakati mtu ako kwa hizo mapepo anapeangwa nguvu zingine za kiajabu za kuweza kumkinga. And so tunajua hizi zote ni bure mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu tu ndiye ako na zile nguvu ambazo tunaweza sema ni nguvu, yani zimeshinda nguvu zingine zote. And so guys, kama kuna kitu imenibore na kama kuna kitu imenikazirisha ni Tycoon. If Tycoon ndiye the cameraman amenikazirisha guys, sababu anaambiwa usimulike hao watu, anaambiwa usionyeshane hao watu, lakini tunaona hiyo mili yao kwa video. Mkasahau kuwa hii ndio ile kitu ililetea Freddy shinda last time, sababu kulikuwa kumeenda hivyo, then wakaonyeshana kwa video na kukakuja kusemekana that Freddy na Senior Dave they were killing, whereby hii ni kitu haifai kuonekana even na second. Hata hizo sauti za tuwamalize tuwanyonge, hizo ni sauti hazifai kusikika, sababu if guys kutaenda tu mrama kidogo hivi, Bravo wakuje kuona hii video, then hawa watu wakuwe hawataweza kumaliza Bravo, kutaanza vita ingine, kutaanza vita ingine ambayo itakuwa mbaya kuliko hii. So Tycoon, haufai kuonyeshana vitu kama hizi tafadhali. Hii ni kitu haufai kukuwa unaonyeshana mili yao watu venye hao wanaongea. Mnavaa mna edit, mnatoa those part ya venye mlijadiliana kuwafanya, ya venye mmewafanya, hiyo mili mkirusha kwa maji, hizo ni vitu hatufai kuona. In fact, wakati nimeona hivyo on my side nimejawa na uoga, nimejawa na maji kwa tumbo, sababu najua wakati mlikuwa Mombasa, wakati wa ile nini ya kina mfalme, kulisemekana mmeua, na tukarudi tukaona mfalme yenye ilitesa watu wengi. Tunakumbuka during that time Freddy aliweza kupoteza pesa yake, aliweza kupoteza vitu zake, aliweza kupoteza hata kazi for a short period of time. Yani hawa watu walihangaika sana. Sasa unataka kutuletea the same same thing. Hizi ni vitu hazifai kuonyeshanwa. Mimi kwangu zimenivuja moyo.
Although our team wanafanya kazi mzuri sana, wanafanya kazi yani, wanafanya kazi mzuri sana, and guys, let us support them. By the way guys, jana nilienda kutuma do kwa Senior Dave. I was sending 1000. Nilituma kwa the wrong number, na ile venye nilituma kwa the wrong number, natumianga app ya M-Pesa. So sijui kama itarudi ama haitarudi juu nilijaribu kureverse na mpaka saa hii sijapata any message. So tuzidi kusupport these people, tuwa support sababu tunajua Mungu ako pamoja na wao na maombi yetu pia inasaidia. Tunaona mengi sana inafanyika na pia tuliona what happened to Mbela. Tuombee pia Mbela, watu wangu. Nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.